Sababu ni siku muhimu sana kwangu. Sawa? Ya, naomba endelee umalizie huko.
Kwetu.
Wow, baby. Kwako zaidi.
Tupo kazi.
Ya, utaona.
Ya, safi sana. Naona kila kitu kiko sawa.
Ya, leo lazima kuwake moto hapa na naamini mambo yote yatakuwa safi.
Hongera sana. Safi sana, kuamini sana. Naona jukumu limebaki sasa hivi na nani?
Asante, nashukuru. Ya, na naamini Nandy atauwasha moto vizuri.
Namwamini.
Ya, bwana ngoja nikajitayarishe basi, wewe endelea kusimamia simamia.
Sawa, ina shida.
Haya.
Unaonekana una njaa baba. Hiyo miayo vipi?
Sijui njaa mama. Njaa si njaa.
Njaa?
Anashia na maisha magumu.
Utamaliza.
Sisi wake huyo.
Kalosi yake hiyo.
Sidi unakosha.
Kalosi yake.
Sidi. Bonge la mamba hilo.
Carlos.
Unajua kwenda na muda. Hamna kachumbari. Sikapewa chooni. Hivi vitu vingine unaweza kujipa malazi yasiyokuwa hata na tiba. Corona inatusumbua. Nijipenda vitu vingine vya ajabu ajabu. Kashaulo. Kashaulo. Wakasha.
Na utajuaje Doris? Maana upeo huo huna.
Oh yeah, si wako sawa?
Siko sawa. Yaani tangia asubuhi nimeamka kichwa kinaniuma.
Oh, pole, umetumia dawa zozote?
Yeah, nilimtuma Anet dawa lakini bado naona hali yangu sio nzuri. Vipi, umeshaenda kumchukua mtoto? Hapana. Naomba tu umpeleke nyumbani, please.
Okay, sawa.
Okay, ukishamfikisha utaniambia.
Yeah, sawa.
Okay. Anet. Hizo files nitazipitia kesho.
Hizi ni oda zote na wenyewe wanasubiria mzigo wao. Nahitaji tu kuzituma leo. Kwa hiyo naomba uzihakiki. Ni agent boss.
Sasa ndio maana nimekaa hapa au? Wewe nenda, nitazipitia, nitazipitisha hapo reception.
Wala kinyongo sina, akipata jirani na mwombea apate tena.
Baby, mimi niko poa, niko sawa sasa hivi. Baby. Lakini tulikubaliana kwamba ndio nguo hiyo utakayovaa. Una nini? Nandy, please naomba unielewe, sawa?
Huu ni wakati wako baby. Eh? Naomba ufahamu kabisa kwamba huu ni wakati wako, unapaswa kufurahi. Producer mpya, mziki mpya, studio mpya, eh? Na isitoshe ulikuwa busy kipindi chote karibu mwezi mzima huu. Kwa hivyo sasa hivi inatakiwa kwamba utulie, uende ukawaoneshe watu wako kwamba umefanya kitu gani. So ukiwa hivi unakuwa uko poa, naomba ufurahi please.
Naelewa Roy, lakini
Lakini nini Nandi? Eh? Nimefanya kila kitu ninachoweza ili uwe na furaha. Eh? Isitoshe hatuna deni na mtu.
asante.
Nataka nikwambie kitu baby, sawa? Kwa pesa tulizonazo tuna uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa sasa hivi. Umeelewa? Tunaweza tukafanya promo, tukaandaa show kabla hata mziki wako haujaanza kulipa. Umeelewa? This is your moment baby. Please enjoy. Kuwa happy, sawa? Mimi natangulia basi. Sawa? Fanya hivyo.
Wandevu. Naona midevu unapenda mwenye kukaa una relax, una enjoy. Mr. Midevu.
Sitaki vurumai hapa. Sawa? Mimi niko hapa na jinafasi. Baridi ni wa salama. Nenda huko kwa vijana wenzio, sitaki vurugu hapa.
Wakasha. Nisikize mzee wangu, mimi wala sijakuja kutaka kukwaruzana, kugombana na wewe, sitaki kabisa, mimi sipo huko. Lakini mimi na wewe mzee wangu, ujio wangu hapa nataka tumalizane. Nilikuwa napita zangu hapo nikakuona, akasema sio bwana Kasha huyu Mr. Ndevu. Kajua ndio yeye. Nataka nikuombe msamaha mzee wangu, tuweze kumalizana, unisamee kama kile nilichokosea. Unisamee, tumalizane kabisa kabisa. Mimi na kila mtu, usije ukawa unakufa kumbe una donge lako la kilo mbaya na ugwadu la kinyongo kaniachia mimi. Mimi nataka tumalize. Nisamee mzee wangu kama nimekosea. Mama, hebu naomba umsikilize huyu mzee kijana wa zamani. Umpe kinywaji anachokitaka. Mpe, yani mpe anywe apaka yeye mwenyewe nyongo itapika apitilize kabisa. Yaani kunywa mzee jisikie kabisa kwamba hapa leo nataka kunywa kufunguka kunywa. Mpe anywe kinywaji anachojisikia.
Wewe Carlos wewe. Wewe Carlos ndio fukara hivyo wewe ununulie mimi bia wewe.
Nisikie nikwambie mzee wangu. Na unielewe vizuri. Nisikie bwana. Wewe mtu unakuomba msamaha. Na ukiona binadamu siku zote ukimwomba msamaha hataki basi kuna kitu chake anacho. Sasa nimekuomba msamaha kwa hiari unisamee. Unaona nashindikana. Sasa labda nitumie hongo, Na mimi ndio maana nakwambia nakuonga pombe hizi ili tumalizane, msamaha upite. Na kuonga sasa hizi pombe.
Na hivi ndio watu wanavyoomba msamaha. Hivi ndio watu wanavyoomba msamaha namna hii. Ndio msamaha ya kizee ndio inavyokuwa hivyo, watu wanaombana namna hii.
Ndio. Sasa na leo nataka unywe hizi. Yaani nataka ubugie useme, yani unywe ubugie mpaka ulimwage mpaka ukimbie yani.
Mimi nikimbie pombe mimi hapa leo atafurukuta mtu. Soto mimi ndio mimi sikimbii hapa.
Mimi nishateua wenzeo wengi kwa vitu kama hivi. Wengi nishateua. Sasa leo zamu yako wewe ndio unakufanya enda kwa mwisho kuteua. Mama, mpe. Mpe, mpe, mpe. Mpe. Kubugia tu.
Sidi, nataka kuondoka. Kwa hivyo kama una lolote la kuzungumza tutazungumza kesho tafadhali.
Samahani mama, ni dharura.
Kuhusu nini?
Ni kuhusu huyu kijana Carlos. Sio mazungumzo marefu, ni mazungumzo mafupi tu.
Sasa ushasema kuhusu Carlos, yanaanzaje kuwa mazungumzo mafupi?
Ni kweli alichokifanya sio sawa, lakini mahali anapoishi sio mazingira mazuri.
Sidi, ni mara ngapi nimeshakwambia sitaki kusikia jina la Carlos hapa ofisini kwangu?
Samahani, samahani sana.
Inashangaza sana. Yaani unaacha kutatizika kuhusu rafiki yako wa jadi Bi Mgeni, eti unamwongelea kuhusu Carlos. Sikiza nikwambie, kama huwezi kufanya kazi bila Carlos, kuna watu wengi sana wanataka hiyo nafasi yako. Basi umweleze yeye ana itifaki lake na aliacha hapo ofisini kwake.